Wamesahau wali sasa, wamesahau kabisa mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga, yote wamesahau. Hawa watu wako na sahau sana. Ni kama yule mnyama, ni kama yule mnyama tendawili, tendawili, tendawili. Kuona anaona, lakini kusikia hasikii, ila kwa kigongo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Ni nani? Mmeshindwa. Unipatie mimi mji basi, nichukue Murang'a, si Murang'a. Hiyo ni yule mnyama anaitwa Burukenge. Halo, halo, unajua Burukenge? Unajua Burukenge? Yule mnyama anafanana na mamba, si unajua yeye? Yeye anaona na macho lakini asikii, mpaka achapwe kiboko ndio asikie, mpaka achapwe kiboko, sio? Hawa jamaa wanataka kiboko ndio watasikia. Sasa sisi tulisema ati Wakenya walikuwa na shida wakati ile, na shida hiyo iko mpaka wa leo. Wengine anaambia wewe ya kwamba walipata hazina haina chochote. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya, najua vile serikali inaendeshwa. Tulipoingia kwa serikali na Kibaki, tulipata kama hakuna chochote huko, lakini serikali inakwanga pesa unarogota mwezi huu, unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana inatumiwa sasa, ile ambayo inarogota mwezi hii itafanya kazi mwezi ambayo itafuata ya kesho. Na leo namna hiyo, na yale tulifanya na ile reforms tulileta katika serikali, pesa ikianza kutoka, pesa ilianza kutoka, tunajua pale kuna mianya pale ambayo inavuja, hata ukirogota namna gani, lakini kama usipoziba ile shimo, hiyo pesa inavuja tu, inavuja tu. Tulikubaliana na Kibaki, tuzibe hapa, tuzibe hapa, zibe hapa, basi pesa ikaanza kujaa, ikaanza kujaa, ikaanza kujaa. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ya pili, baada ya miezi 6, tukawa tuko na pesa mingi. Tukaanza sasa kufanya miradi yetu. Mimi nilizuru mpaka eneo hii, nimekuja mambo ya barabara. Si mimi nilikuja kuangalia mabarabara hapa. Si nikaanza kujenga mabarabara. Si mimi nilianza. Maana yake nilikuwa nimepata pesa. Miezi 6 ingetosha. Lakini hawa jamaa hata kama hawajaingia ndani huko, barua ilitolewa juzi na yule waziri wa fedha Ukur Yatani, imeandikwa na Gachagua, anataka bilioni 1.5 ya ofisi yake ya kununua ati furniture sijui nini hii hapa na pale. Ruto ananunua magari na gari Uhuru aliwachia magari mingi zaidi ambayo hazina kazi. Ati Mudavadi wekiwa ofisi hata ya bibi yake, ya bibi ya Gachagua. Sijua hao watu hawajui kuendesha serikali, imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota leo na kesho unatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki 3. Hakuna wakati yote ambaye serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi 3. Ilikuwa ikikosa mwezi moja, ya pili pesa inakuja. Sasa serikali ya counties hawajalipwa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo iko imeenda wapi?
Hata ikiendelea namna gani, wasipofanya ile mbinu hawatakuwa na pesa. Sisi na Kibaki tulijua uchumi ukianza kupanuka, na ndio kaanza hizi miradi kubwa kubwa ambazo tunaziona zote. Ile Thika Highway si tulijenga, zile bypass Nairobi si tulijenga, hata hii ambayo inajengwa sasa, hii ambayo inatoka Thika mpaka Finda kule Marua, yote mimi ndio nilichora. Mimi ndio nilichora. Na ilikuwa ingine ipite kule nje, ipite Sagana, nyingine ipitie kutoka huko Kenol ipitie hapa Murang'a, ishikane kule Sagana, ikielekea kule upande ya Nyeri. Sawa sawa, iende mpaka Nanyuki. Haya yote sisi tulipanga, lakini hao jamaa hawajui ile mpango, wamekuja na mambo yao wenyewe hapa na pale, ati nini. Hata hiyo mambo nasikia ya mahindi, hiyo mahindi ambayo wanasema wameleta hiyo haijaletwa na wale watu ambaye wana makampuni ambayo yanajulikana, ni wale watu yao wale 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 wale. Hiyo hiko commission ambayo itachotwa pale, bei ya mahindi unga haitarudi chini. Hawa jamaa hawawezi kuendesha serikali kwa njia ambayo sio ya magendo. Kazi yao ni magendo peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka kuona kama Kenya inaendelea vizuri vile tulikuwa tumepanga. Ndio sababu tumeweka masharti manne. Kwanza tumesema gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga irudi shilingi 100 kwa mfuko. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Pili, tumesema mambo ya sava ifunguliwe, sifunguliwe? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tatu, tumesema hatutaki Wakenya warudi tena kwa uchaguzi baadaye inabadilishwa. Mliziona siku ile ya kutangaza matokeo kule Bomas of Kenya, si mliona sarakasi? Tume ya uchaguzi kulikuwa na wanachama 7. Wangapi? Si 7. Sasa Chebukati na wawili wakatoa kusema matokeo, wanasema hii. Wanne wanasema hapana, hatukubaliani na hii matokeo ya Chebukati. Si walikataa? Si walitoka? Si wakaenda kule Serena Hotel wakakanusha hii matokeo ya Chebukati. Sasa hiyo tume ya uchaguzi ilikuwa na wanachama 7. Hawezi kuwa 6, hawezi kuwa 8, hawezi kuwa 10, mpaka iwe kwa kimombo inaitwa odd number. Ili ikiwa kama tofauti ya maoni hakuwe na sari. Sasa watatu wamesema matokeo moja, wanne wamesema la. 3 na 4, ipi kubwa zaidi? Ipi kubwa zaidi? So mara hii hesabu ambayo tumeona ati 3 ni kubwa kushinda 4. Ati Chebukati na wawili wanashinda Cherera na watatu. Tumeona haya? Kama wale wanne walikataa, na kwa kukataa kwao sasa wametolewa kwa kazi, wamefutwa, wamepelekwa nyumbani. Tumesema kama tunataka kujua haki, wale wanne warudishwe kazi. Sawa sawa? So warudi kazi. Alafu tukubaliane vile sisi tutabadilisha tume ya uchaguzi ili uchaguzi ingine ikija tena kusiwe na hii shida tena. Tunataka IEBC ingine iwe hapa Murang'a County. Na matokeo ambayo imesaba Murang'a County inakuwa final. Tuelewana vizuri? Ingine ya Kiambu, ingine ya Nyeri, ingine ya Kirinyaga, ingine ya Nyandarua, ya Laikipia na kadhalika. Ziwe 47. Wakati huu Bwana Chebukati ameshindwa kutoa matokeo, kuchapisha kwa Kenya Gazette. Manake yote ambayo alitangaza ni bandia.
Hajatangaza matokeo ya uchaguzi kulingana na sheria, kila constituency hajafanya. Tumeelewana vizuri? Alafu tumesema tunataka ili mabadiliko tulipendekeza katika IEBC ili kwa BBI ya kusema one man one vote one shilling irudishwe. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Ngapi naunga mkono nione hapa tena? Sasa tumesema hiyo baba, sisi tulisema, sisi tulitoa ahadi. Kwanza tulisema mambo ya elimu. Tulisema tunataka watoto wasome bure. Sisi tulisema namna hiyo. Na tulijua pesa ilikuwa inatoka wapi. Tulisema namna hiyo. Alafu tukasema wale ambaye hawana chochote pamoja na wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, wajane au wale single mothers, tulisema tuwapatie msaada. Sisi tulisema namna hiyo, sivyo? Sivyo? Alafu kwa upande ya matibabu tulisema Baba Care. Baba Care. Si Baba Care, ili watu waweze kupata matibabu hata kama hawana pesa. Tulisema haya ili watu wetu wote wapate huduma wakati wako wagonjwa. Tulisema namna hiyo. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa wanatoa ahadi, lakini walikuwa hawana nia ya kutimiza yale ahadi. Ilikuwa tu, nilimwambia nyinyi, hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa nikitaka maliza sasa, si nilikwambia nyinyi kwanza nalete nyinyi salamu kutoka kwa watu mbili, Uhuru Muigai Kenyatta, pili Stephen Kalonzo Musyoka. Watu waliniambia mimi nikifika hapa nilete salamu zao. Sisi tunataka tutembee pamoja. Baba nataka nyinyi wote tutembee pamoja. Tukitoka hapa tunasema tunataka kuona kama Wakenya wote waniunge pamoja. Jamaa wanaongea juu ya mambo ya ati mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau. Sasa jamaa, mimi sijui kama yeye anajua Mau Mau ilikuwa namna gani. Mau Mau mimi nilikuwa wakati wa hali ya hatari. Ilikuwa ni mbaya sana. Wakati hiyo ilikuwa redio inatangaza kwa Kiswahili ati Wakikuyu, Wameru na Waembu ni watu hatari. Ukiona moja piga ripoti kwa polisi mara moja. Walikuwa wananyanyaswa. Kule kwetu kuna kisiwa ndani ya Lake Victoria inaitwa Mageta. Mau Mau walikuwa wanafungwa huko. Hata mzee Waruru Kanja marehemu walifungwa huko Mageta. Na walikuwa wanatesa kweli kweli. Tumeona haya. Hiyo ndio sababu Jaramogi alipokuja katika bunge, Jaramogi ndiye alipeleka mswada kwa bunge kuangaliwa kwa hali ya jela, vile mama walikuwa wanateswa ndani ya jela kule Hola, kule Manyani, Kamiti na kadhalika. Ndio wakaongea wakasema kwamba Mau Mau ilikuwa ni liberation movement, na wakapiga ni mpaka Kenyatta akasema Kenyatta ndio kiongozi ya watu wetu, yeye na wale wote ambao walifungwa wakati hiyo. Bwana Gikonyo Kiano ambaye alikuwa mbunge wa hapa Murang'a, ilikuwa inaitwa Fort Hall, Alimkataza Jaramogi akasema hapana, wale walikuwa viongozi wakati ile, lakini sasa sisi ni viongozi. KANU opposed Jaramogi and he was the representative of Murang'a here. Baadaye watu wa Murang'a wakatoa taarifa wakasema wanaunga Jaramogi mkono. Kule Eldoret wakasema tunaunga Jaramogi mkono, na Mombasa na kadhalika. Ndio Jaramogi kaanza movement inaitwa Uhuru na Kenyatta. No, wengine wakasema Jaramogi alikuwa anasema Kenyatta na Uhuru. Wao walikuwa wanasema Uhuru na Kenyatta. Tupate Uhuru kwanza, alafu Kenyatta atolewe jela. Jaramogi akasema pana, is not Uhuru na Kenyatta, is Kenyatta na Uhuru. Kenyatta afunguliwe ili atuongoze kwa uhuru. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo yule jamaa ambaye naongea ati yeye ni mimi mtoto ya Mau Mau, hajui. Wakati shida ilikuwa mbaya kabisa katika taifa hii, Wakenya waliungana pamoja, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Waluhya, wote walikuja pamoja. Kwa sisi tunasema tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Hapana leta siasa ya ukabila, ya ubaguzi. Raila ni adui wa Kikuyu. Wakati wa giza tena wa chama moja, mimi nilikuwa pamoja na Kenneth Matiba na Charles Rubia. Nilikuwa nakujaga hapa hapa Embassy House kwa Matiba. Tunakaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Tuliposema kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mbaya ni nini? Mimi na Matiba na Rubia tukasema tutafanya mkutano kule Kamkunji, tuulize Wakenya kama wanataka multiparty au hawataki. Nyayo alisema haiwezekani, itachukua miaka 100 kabla Kenya hajakuwa multiparty. Basi tukakaa na Matiba, tukakubaliana, wewe chukua wale watu matatu yote, wasanye watu walete kule Kamkunji. Mimi nitaleta watu wa Gor Mahia hapo kwa Kamkunji. Tutaenda, tutasema wapende wasipende, tutafanya nini? Tutaenda. Basi ilikuwa ni 7/7, ilikuwa ni hivi tarehe 7 mwezi wa 7. Kufika tarehe 2 Matiba na Rubia walichotwa wakapelekwa ndani. Tarehe 4 baba akachotwa pelekwa ndani. Tulipelekwa ndani? Tuliwekwa ndani wakati hiyo mpaka Matiba akapata stroke huku ndani. Rubia vile vile akapata majeraha huko ndani ya detention, karibu sauti yake. Sio? Wakati huo huyu bwana Gachietha alikuwa dio ya bwana Nyayo. Si alikuwa dio ya Nyayo? Alikuwa dio ya Nyayo. Wakati tulikuwa tunapigana na Matiba na Rubia na wale wengine. Kwa mimi nimekuwa pamoja na Wakikuyu tangu zamani. Isitoshe, ulipokuwa tumegawanyika katika upinzani, nani achukue? Nyachae anataka, Saitoti nataka, Wamalwa anataka, Kalonzo nataka, Mudavadi nataka. Mimi ndio nilisema Kibaki tosha. Kama nilikuwa mimi sitaki wa Kikuyu, sikujua Kibaki ni Mkikuyu. Sikujua. Sinijua. Lakini nilisema Mkikuyu ni Mkenya. Anaweza kuongoza kama watu wengine. Sio? Kwa hivyo hii jamaa ambaye anasema ati Raila ni adui wetu, adui, mimi nilifanya kitu gani? Fanya kitu makosa nimefanya. Tena vile vile isitoshe, mimi niko hapa na Adhoniwa. Mtoto yangu Junior bibi yake ametoka hapa hapa Kandara. So, na mimi niko na wajukuu wawili hapo. Fidel vile vile bibi yake alikuwa anatoka huko upande ya Kiambu.
Kwa hivyo nikikuja hapa mimi nakuja kwa dhoni. Si mimi nimedhoniwa? Si mimi nimedhoniwa? Sivyo? Kwa mimi nataka kuambia nyinyi, tunataka tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Ngazi nasema tutembee pamoja, ndio mkono hapa. Vijana msilale. Lale, vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Mama msilale. Hello? Hello? Niko hapa na wengine mimi nataka wasalimu nyinyi. Kwanza niko hapa na Waziri Eugene Wamalwa, Gavana Ambetsa Oparanya,